Jambo.
Sema Joshua.
Yes, good.
Yes, mambo vipi?
Poa sana.
Sasa umetuma ujumbe unasema kwamba kuna shida gani?
Kuna shida, tumekosana na mke wangu. Na mke tumekaa naye ndoa miaka 2.
2 years.
2 years.
Okay.
Sasa for the last 3 months saizi kwa kazi mbalimbali
Mko na mnafanya kazi mahali tofauti.
tofauti. Yeye yuko Nairobi na mimi huwa niko pande sasa niko Mombasa, lakini huwa niko Konza.
Okay.
Sasa iko miezi 3 iliyopita nilimtembelea kazini Nairobi, tukaachana vizuri, akiniambia hata akimaliza kama wiki moja atakuja nyumbani. Sasa baada ya wiki moja namwambia aje nyumbani, ananiambia hakuji tena.
Akuji tena. Kisa na maana.
Kisha na mwana namuuliza nini, ananiambia tu hakuji.
Hivyo tu.
Sasa baada ya siku 2 nikampigia, akaniambia ameambiwa, nilikuwa na mbele there before nilikuwa na mke mwingine.
Ulikuwa na mke mwingine
Tuliachana na yeye.
na ulikuwa ushamweleza hiyo yote.
Anajua yeye mwenyewe ananijua. Sasa akaniambia ni kama ameishi na tumerudiana na yeye.
Na ule mke mwingine. Na ni kweli ama si kweli?
Sio kwa tujarudiana kabisa, hata tumekaa bila kuongea sana na yeye.
Okay. Joshua, una miaka mingapi?
Niko na 33.
Na kwani uko kwa KWS, mbona nasikia kama kuna ndege analialia hapo?
Niko nje, niko pale nje.
Okay, 33. Na mke wako ana miaka mingapi?
25.
25. Sasa mumewana 2 years eh? Mna mtoto?
Wala sijapata.
Bado mjapata eh?
Okay.
Na wazazi wamejuana ama tu ni ile mmejuana nyinyi wawili peke yenu?
Mama yake na tumejuana mama yake. Na yeye anajua kwetu, tumeishi naye nyumbani kwetu, anajua nyumbani tu, tunakaa naye nyumbani kwetu. Wazazi wanamjua wote.
Kwani wazazi wako wanamuelewa eh?
Wanamuelewa.
Okay, sasa kwa hivyo anasema kwamba ni huenda umerudiana na mke mwingine. Anahisi vile.
Sasa ndio.
Mara ya mwisho mmezungumza ni lini?
Tuliongea naye on a Sunday, lakini alikuwa mkali sana.
Kwa nini tena?
Aliniambia tu ame make a decision, hawezi aone akirudi tena. Ndio sasa.
Na wewe unaona ni kama ulimkosea ama ni vipi?
Nilimkosea sababu kwa ujumbe nilimwandikia. Nilimwambia akiona kama hawezi kuja akae, sie anazungumza mwanamke peke yake.
Ah.
Ai.
Na una expect murudiane ndugu yangu?
Unajua ndoa iko na maneno mingi, kwa up and down.
Ni kweli?
Sasa iko na, unajua hasira zingine zinaleta hasara.
Kwa hivyo umehisi umemkosea, kwa hivyo ungependa kumwomba msamaha.
Ndio.
Okay, subiri basi baada ya habari za saa 2:30.
Ndio.
Usikate simu, utajaribu kumtafuta mke wako ili uone kwamba kama mnaweza mkarejeleana, sawa?
Sawa.
Halo.
Halo Joan.
Yes.
Naitwa Sir Bramwell Mololo na Ghost Mulee kutoka Radio Jambo.
Habari ya asubuhi Joan.
Nzuri.
Unasikiza Radio Jambo kweli mahali ulipo?
Nasikiza Radio Jambo.
Hata saizi unatupata?
Ndio.
Ala, kwa hivyo umesikia habari za ambazo tunakupasha sasa hivi.
Ehe.
Ehe, hebu tuambie ilikuwaje mambo ya Joshua? Manake amesema amepiga simu hapa.
Ah.
Anataka kuomba msamaha.
Ehe.
Hebu niambie kwanza ni nini ilifanya mkakosana na bwana Joshua?
Ah, mimi nilishakata tu stori zake hivyo tu.
Hivyo tu?
Eh.
Kwa nini tena Joan?
Ah?
Kwa nini umekata stori zake tena?
No, you see this man amekuwa akichukua vitu za watu, but me I don't like that issue ya kuibaiba vitu za watu, nasikia?
Aha.
Ati kuiba vitu za watu?
Yeah.
Unamaanisha nini?
In short, he is a thief.
Is a thief.
Yeah, there's a time nilimpea simu yangu.
Ndio.
Okay.
Akaenda kwa certain chemistry, akaacha phone yangu hapo, akachukua 1000. Now the first call yenye the chemistry man made, fadangu ndo alireceive akiwa nyumbani.
Aha.
Now my father was worrying. Msichana wake ameiba wapi? Msichana wake ameiba wapi?
Ehe.
Unasikia?
Aha.
Sasa vile nilikuja Nairobi, I was to come then go back to the place.
Ndio.
Okay.
Sasa kufika Wakaniuliza, "Where is your phone?" Nikamwambia my phone was being charged somewhere. Akaniambia, "No, your phone is not being charged somewhere, but imeshikwa mahali because of 1000."
Aha.
Nikamwambia tena I don't know. Juu nilipana na simu yangu iende chajiwe.
Okay.
Wakanipa namba ya huyo mtu wa chemistry, akamdescribe.
Okay.
Nikajua ni yeye. Nikalenga hiyo story.
Okay.
Then August, hello,
Nakusikiza Joan, endelea.
August nikapigiwa simu
Uh-huh.
ati aliiba ng'ombe ya mtu.
Ya.
Ah, ng'ombe.
Ng'ombe
Ya.
Wapi huko sasa?
hapo tu kwao Kajiado.
Okay.
Sasa hizi this money aliniletea we spend, and for sure hata transport ya kurudi Kajiado mimi ndo nilimpea.
Ai.
Okay.
Na I was wondering hizi pesa ameniletea za nini?
Aha.
Sasa pia mi nikaogopa, nikasema hapana, maybe naweza enda nishike ati tumekula pesa na yeye na hatujakula.
Okay.
Sasa hizo behavior zimenichosha.
Those are only two incidences.
Yeah, juu for sure siwezi muintroduce mbele ya wazazi wangu. The most worrying thing ilikuwa ni wakati atakuja kuleta mahari kwetu, ataenda kuziiba ama atafanyaje?
Okay.
Okay.
Huh?
Kwa hivyo hiyo ndio inakupatia shaka.
Hiyo tu ndo inanipea shaka.
Okay. Na mmekaa naye for 2 years.
Eh.
Okay, sawa. Lakini yeye alikuwa anataka kukuomba msamaha. Manake anasema kwamba the last time alikutumia SMS ambayo ilikuwa nzuri. Kwa hivyo
No, vile nilimuuliza, me I wanted to just know kama ilikuwa true.
okay.
But the first response alinipea, "I'm not the only girl in this world."
Ya.
Yeah, in fact ametuambia hivyo, ametuambia hivyo.
And then akaniambia nikae nikijua ako na wife.
Akakwambia hivyo yeye mwenyewe.
Another thing akaniambia he was just wasting my time.
He was just wasting your time.
Ai.
Yeah, so that word wasting my time was another issue.
Bwana Joshua,
Now I don't see the issue of going back.
just wait a minute, Joan, usikate simu eh. Bwana Joshua, umemsikia vile Joan amezungumza?
Hello. Nimesikia.
Hayo madai ni kweli ama ni urongo?
Iko hiyo ananiambia hiyo mambo ya ng'ombe. Nilishangaa akiniambia kwa sababu wakati nilienda kumuona sikuwa na pesa hata mwenyewe nilipatia fare ya kurudi nyumbani.
Yeye ndo alikupatia fare ya kurudi nyumbani.
Sasa nikamuuliza nani alikwambia maneno, sasa alikataa kuniambia mwenye alimwambia.
Na hii mambo ya simu?
Ya simu ilikuwa brother yangu nilimpatia.
Anyway, ndio huyu Joan hapa kwa simu, hebu ongea naye.
Hello.
Nilishawaambia sitaki story yako. Mimi I stand nyuma.
Sikia nikwambie. Si nilikwambia niambie mwenye nimekwambia maneno.
Nini?
Hiyo maneno alisema niliiba ng'ombe. Si nilikwambia mtu mwenye aliniambia mwenye alikwambia.
No, the issue was ati ulikuwa una waste my time. That was the problem.
No, acha nikwambie, unajua hasira ni hasara saa zingine.
Sasa ni hasara kwako, but si kwangu.
Kwangu ndio kuna sehemu, sio kwako, kwangu ni hasara.
Ah.
Sasa kenye mimi nakuomba tu kitu moja, nakuomba tu kenye nilikwambia na nisamehe, give me the last mwisho yani the last chance.
Yeah?
Nakwambia naomba tu nipe the last chance tu, kwa sababu kama nilikwambia hiyo message ilikuwa tu hasira tu.
Ah, hizo problem nilishare out with my parents. Now wakaona hapana, huyo sio mtu. If they thought that you will change, but you can't even change. Hmm?
Kweli nimechange. Ya, kuuliza swali, nikuulize swali moja. Wakati nikuja Nairobi nilikuwa na pesa? Kama nilikuwa nimeiba ng'ombe basi nilikuwa na pesa mwenyewe uliona.
Ah, I don't know, mimi sikuona juu sikukuomba. I don't know.
Si mimi nilikuomba.
Ah.
Sasa nilipata basi wapi?
Asioni
Unajua tukisikia wazazi hata mimi hata tukikaa tusikiza wazazi saa ingine ni mbaya naye. Unajua maisha ni yetu wawili, si ya wazazi, si ya wazazi wako na si ya wazazi wangu.
ndio ni yetu na wewe ndio ulisema I mi kai nikijua kuna bibi and you are just wasting my time. Now, in order for me to keep on wasting my time, I make a step.
Wewe uniambiaje? So mimi nakuomba tu just give me the last chance peke yake tu.
The only thing I can do is forgive you, but not coming back together.
Eh?
Naweza kuforgive but not coming back together. Unanisikia?
Kwa nini?
Mm-mm.
Hivyo tu.
Na hivyo tu.
So nipe chance mimi nikutembelee nyumbani mpaka nyumbani.
Hautakikani kwetu.
Sitakuja tu nionekane kama kweli kwetu ulikataliwa.
Ndio?
Kwetu umekataliwa.
No, kwetu ndo hutakikani.
Eh. Oh, sawa basi.
Haya, Joan,
Yes.
inaonekana sasa hii mambo yenyu na Joshua, iwe umekata kauli, you don't want Joshua again in your life.
Me, I thought that we could even change, but sijaona.
Lakini si amesema yeye mwenyewe anataka kukuomba msamaha, amekuambia mpatie opportunity.
Ndio msamaha, ni msamaha nitampea, but not going back together as one.
Manake nikimsikia Joshua, ile allegation umesema ya ng'ombe, it looks like it's not true. Manake hiyo ni mambo ya kuambiwa. Mambo ya simu ameconfess akasema ya simu aliweka pale. Na mimi sio ni makosa mengine, labda ni hiyo kuzungumza vibaya tu.
Sasa hiyo kizungumzo vibaya, mi nilikuwa tu na confirm tujue was it true or not.
Unajua Joan, kama mnataka kuishi katika ndoa kuna mambo mengi, kuna challenges utapitia sana, na wewe mwenyewe lazima uchukue decision. Kuongea na wazazi si vibaya, lakini sasa decision unajua ni yako, si wewe ndio unaolewa, si wazazi wako wanaolewa, na wewe ndio unajua habari ya Joshua, si mmekaa naye for 2 years. So nini hiyo imekukasirisha sana? Manake story ya ng'ombe nayo hiyo tu ni uvumi. Mambo ya simu peke yake tu ndio naona makosa moja Joshua amefanya, ndio una decide utaki habari zake.
No, mimi unajua maneno ya ng'ombe iliniuma. Nilikuwa tu nataka kujua ye mwenyewe aniambie na mdomo, lakini badala ya kuniambia akaruka tu.
Akwambie vipi?
I'm not the only girl. He was just wasting my time. I be sure that he has a wife.
Uko sure yuko na we Joshua?
Ndio.
Uko na bibi?
Ile bibi nilikuwa naye anajua na tulikosea tuliachana na yeye anajua mwenyewe.
And Joan, you know that, isn't it?
Eh, anajua hiyo.
Joan, ni kweli?
Hiyo najua, lakini why kuniambia? This is not the first time kuniambia ati ako na wife.
Why?
Si nilijua ako naye.
Sasa wewe umekasirika.
Now what if tukikosana ndo anataja maneno kama hayo?
Lakini sasa si ndio hiyo, kwa sababu amepiga hapa kuomba msamaha Joan, na ndio nakwambia kwamba watu kosea. Wewe hujawahi kufanya makosa kwa hiyo relationship. Hey, are
And that is why nilimcall nikimuuliza alifanya hiyo tendo ama hakufanya.
you a perfect lady?
Unaona?
Sasa mimi ningesema hivi, Joshua amekuja kwako, amekubali makosa yake, umesema umemsamehe. Don't you think you can give him a second chance?
I can just forgive, but not giving a chance.
Why?
Nimesha make my mind.
So any other man utapata, ukifanya hivyo utazidi kuchange men because of such. Because there is no perfect man in this world.
There's no perfect man naelewa.
Kwa sababu hizi 2 years sasa mlikuwa tu mna pass 2 years. I can say that.
Yeye ndiye aliniudhi. He was just wasting my time. Unasikia?
Why naja kuhanya? Because kama ni kukuhanya ingekuwa at least hiyo ni kitu moja unateta.
Now,
Hii ni makosa tu ya simu. Just a small problem.
where it is, lakini amesema kwa mdomo. Now in mind, anajua alikuwa na waste my time. Why should I go back there? Si ataendelea ku waste my time as I increase my age.
Haya, Joshua.
Hello.
Mambo ya mwisho nataka kuambia Joan.
Nataka kumwambia, nataka hello.
Yeah.
Nakwambia tu nipe receipt kama nilifanya nilionja maji kisha mwagika mwaga. Naomba nakuomba tu chance moja ya mwisho peke yake. Ukiona tu nimefanya kitu kingine makosa, you are free to make your decision. Please tu.
Nimesha make decision and I'm not coming back.
Come on Joan, why are you being so hard? Kwa nini unakuwa hivyo? Unakuwa na roho ngumu Joan.
Nakuwa na roho ngumu juu vile huwa ana express himself, unaona?
Sisi wote kuja express. Basi Joshua ataangazia hilo swala mkikaa chini.
It seems anaonekana kurudi.
Na mkikaa chini mzungumze. I think kuna watu wengi tuna problem ya communication. Wengi tuna saa zingine tunakasirika and then we regret later. And I think that's not a reason kuachana na mtu kabisa tu kwa sababu alitoa one line tu ya hasira. Joan, it is good to give him another chance. Akikosa basi itakuwa hivyo. Na hiyo swala ya ng'ombe, it is better you trust him than trust an outsider. Hata wewe akiambiwa juu yako nafikiria atakuamini wewe kushinda akuamini the outsider ule ameleta mambo kwa uhusiano wenu.
No, mi nilikuwa tunataka kumuuliza juu iliniuma. Sasa I wanted to know from him.
Okay.
That is why siku go on kuuliza watu wa nje.
So are you going to think about it, umpatie pengine akupatie kama 2 months, 3 months, alafu utampigia tena simu, mtaongea baadaye?
I'm not going to think anything. We are not going to be together.
Ai, Joan.
So you have made up your mind.
Yeah.
You don't want Joshua in your life anymore.
Yeah.
You don't love him.
I love him but haturudiani, hiyo tu. Tutakutana kwa barabara tusalimiane and that's all.
You love him, but you love him.
Hiyo tu.
Hebu tell him then you love him.
Joan.
Yes.
Tell him you love him.
Eh, nilikuwa nakupenda.
Joshua, maneno ya mwisho ungependa kuambia Joan?
Kwa maana mimi nimemwambia tu sitaona sasa, sioni haja tena nikianza mimi acha nimwambie tu hakuna haja. Halo.
Yes.
Mimi naona tu there's no haja, hakuna haja nikae tu nikisumbuka. I wish you all the best time ni make my life hivi ishe tu hivyo.
Okay.
Acha tu make my life ishe tu hivyo.
Yeah, hiyo ni decision yako.
Sawa tu. Lakini nimekuambia tu hivyo, I wish you all the best in life.
Sawa.
Patanishwa, tunaleta jamii pamoja.
Aya, umesikia patanisho hiyo ambayo ilikuwa ngumu sana, na pengine tuangazie masuala mawili kwa patanisho kama hii. Unaingia kwa uhusiano na una imani na ile uhusiano sana, inafika mahali you want out. Inatakana uhandle vipi swala hili? Kwa sababu wakati mwingine unataka kutoka kwa uhusiano, lakini unatafuta vijisababu vidogo vidogo. Eh? Mtu akiangusha kikombe, mimi siwezi ishi na mwanamke anavunja vikombe, na wewe ulikuwa unatafuta tu a way out, na inakuwa ni fujo mpaka unalala chumba kingine kwa vitu vidogo vidogo. Badala ya kuamka tu useme ukweli, nimechoka na uhusiano, I thought it will work but I'm not happy, nataka kutoka. Inatakana tuangazie hili swala vipi? Tuzungumzie hili swala, maanake ukimsikia dada yetu Joan kusema ukweli, yeye anataka kutoka kwa uhusiano na alikuwa anatafuta sababu na akapata. Badala tu amwambie mwenzake I've moved on,